Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Asante sana, ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ametupa asubuhi ya leo, mimi pamoja na wewe tuweze kuzungumza neno la Mungu kukutia moyo katika siku yako inapokuwa inaanza katika Command Your Day. Mshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba, kwa mamlaka ya jina lako na uwezo wako, wewe ni Mungu uliyekuwako tangu misingi ya dunia ikiwekwa. Tunasema asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Asubuhi ya leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapenda kulisikia neno lako, ufunuo katika neno lako Bwana ukapate kuwa thabiti na dhahiri, tukiomba na kuamini na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kitabu kile cha Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 35 mpaka 41 ndio nitaenda kusoma asubuhi ya leo. Ni story ambayo unaifahamu, pengine kuna kwaya imeimba, pengine mwenyewe pia umehubiri, lakini kwa neema ya Mungu asubuhi tunaenda kuangalia mambo manne yanakusababisha uendelee kufocus. Dunia hii ina distortions, ina mambo mengi sana kuondolea kwenye focus. Mwisho wa siku unashindwa kufikia destiny ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Unadhamiria leo kuanza kufanya maombi kwa ajili ya kumtafuta uso wa Mungu. From nowhere distortion inaingia hapo katikati. Unashangaa mara vidonda vya tumbo hivyo from nowhere, malaria hiyo from nowhere. Umedhamiria kabisa kuanzia leo wewe utakuwa ni mwaminifu, ndo ghafla dili la mchongo linakuja. Distortions katika haya maisha ni nyingi sana. Kuna watu ambao Mungu amewasemesha vitu, amewasemesha, amewaambia mambo, lakini wameshindwa kuyafanya au kuyatimiza kwa sababu distortions. Maneno maneno, changamoto changamoto, vikwazo vikwazo vipo. Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 35, Biblia yangu inasema, siku hiyo kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika mashua. Wakamchukua vile vile alivyo katika mashua, na mashua zingine zilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga mashua, haitakaanza kujaa maji. Naye mwenyewe nani? Yesu alikuwa hapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia dhoruba, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Mstari wa 41, wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Ukisoma hiyo story kuna vitu vingi sana. Yesu siku moja anaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo, na alipokuwa anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo, wakiwa wameanza safari, mashua yao na mashua zingine zilikuwa pamoja nao, na wakati wanavuka, dhoruba ikaja, upepo mkali ukaja, wakakipiga chombo. Walipokipiga chombo, mwisho wa siku ikaanza kujaa maji. Wanafunzi Yesu wakahangaika sana, na Biblia inasema kisha yeye mwenyewe alikuwa amelala kwenye shetri, amelala mahali kwenye ile mashua ambao wanahangaika karibu inajaa maji. Baadaye akaenda Petro, akaenda akamwamsha, akamwambia si kitu kwako tunaangamia. Akamlaumu, akamwamsha na lawama, yaani sio kitu kwako sisi tunaangamia. Yesu akaona ile shida, akanyanyuka, akatoka, akaenda kutuliza upepo wa bahari, ukatulia, ukawa na shwari kuu. Baadaye akawauliza wanafunzi wake, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Alafu mwisho wa siku Yesu kama vile akawapotezea wanafunzi, wakaongea wao kwa wao, mwanangu huyu nani? Mbona upepo unamtii huyu nani? Mwanangu nani? Wakawa wanaongea wao wenyewe. Nataka nikupe vitu vinne vinavyoweza kusababisha ukawa na focus kwenye maisha. Watu wengi hatuna mwelekeo, hatuna focus.
Kwenye maisha kwa sababu hatujasikia neno, hatujasikia sauti, hatujapata ndoto, hatujasemeshwa kwa njia ya ndoto, hatujasemeshwa kwa njia ya mioyo, conviction, jambo lile na kuliamini. Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu ndiye aliyewaambia wavuke mpaka ng'ambo. Dhoruba ilipokuwa inaanza, changamoto zilipokuwa zinaanza, aliyetuambia tuvuke, mbona yuko amelala? Most of the time kwenye maisha yetu tunapoteza focus kwa sababu hatujasikia sauti. Leo unalima matikiti, kesho unalima madawati, si unatengeneza madawati, kesho matikiti maji, kesho kutwa ubuyu. Unahangaika, leo una date na huyu, leo una date na yule pale, kesho unafanya kazi hapa, kesho unafanya kazi kule, kesho unafanya hivi, kesho unafanya hivi. Unahangaika kwa sababu you don't have a clear picture. Haujasikia sauti wewe kuwa unataka kwenda wapi. Hujamsikia Yesu amekuambia ufanye nini. Amekuwa, kama hajasema tuvuke mpaka ng'ambo, kama hajasema mwanangu stay where you are. Kama amesema twende kushoto, nenda kushoto. Kama ni kulia, nenda kulia. Mungu amesema nini kwa habari ya maisha yako? Mungu amekuambia nini kwa habari ya maisha yako? Usifanye vitu kwa sababu wengine wanafanya vitu. Usinunue kitu kwa sababu wengine wananunua kitu. Je, sauti yako ya ndani inakuambia? Instinct ile ya ndani inakuambia kwamba nunua hapa? Na kuna mahali kitu unaweza kukifanya, pengine hujasikia clear picture ya Mungu, lakini ukasikia ile sauti ndani yako inakwambia fanya hiki. Unafanya kitu, watu wanakwambia da, mwanangu uliona mbali sana. Hakuona mbali, mwenzako alisikia sauti. Ni nini unachokisikia kwenye maisha yako? Umemwacha ambaye alitakiwa mume wako au mke wako kwa sababu ya watu walikuambia, lakini ndani yako ulisikia sauti. Kuna watu waliwahi kuoa wanawake waliokuwa wanaonekana hawana shape, lakini walichokuwa wanakiona wao sicho walichokuwa wanakiona watu wengine. Furaha yako inasababishwa na kile watu wanachokiona au kile ambacho wewe unakiona kwenye maisha. Kama furaha yako inasababishwa na wanachokiona watu wengine, sio wewe unachokiona, wewe ni fake. Elisha siku moja akiwa na Gehazi mtumishi wake, wamezungukwa na majeshi. Elisha alichokuwa anakiona sio alichokuwa anakiona Gehazi. Elisha was calm, alikuwa yuko kimya, ametulia, kwa sababu anachokiona sicho wengine wanachokiona. Gehazi alichokuwa anaona ni majeshi, majeshi wamewazunguka, na watu wengi sana ambao wanakuwa na maneno maneno mengi hawanaga picha. Mwanangu, asikudanganye mtu. Gehazi anamwambia Elisha, mwanangu, leo tutakufa, leo tunauawa, tumezungusha gari, majeshi yanatuzunguka zunguka, leo mayo tunaangamia na nini. Elisha akamwambia, mwanangu, mbona tuko vizuri tu, ninachokiona sicho wanachokiona. Elisha akamwombea Gehazi kwa Mungu aone Gehazi anachokiona, Elisha anachokiona. Biblia inasema Mungu akamfungua macho Gehazi, alipoona, mwanangu mwenyewe tabasamu haliwezi kukuepeka. Umeona ulinzi wa Mungu unaomzunguka. Watu wanaposema mwanangu, mwaka huu utatoboa, mwaka huu utakufa, mwaka huu utafeli, mwanangu sijui kama msala unachomoka. Unachokiona Mungu anachokisema ndicho watu wanachokiona. Tunasoma leo Shadrach, Meshaki na Abednego akamwambia Mungu, wakamwambia yule mfalme, hata kama tutaangamia mwanangu, si hatusujudu. Nini unachokiona? Nini unachokiamini katika maisha yako? Kuelekea kwenye hatima ya maisha yako inahitaji conviction, sauti uweze kusikia Mungu anasemaje juu ya habari ya maisha yako. Usiende kuolewa kwa sababu watu wamekushauri, unasema yule ana hela kaolewe naye. Mwanangu, wapo watu ambao leo nawachukulia poa, lakini mwanangu, kuna watu waliregret baadaye. Kwa sababu gani? Kuna kitu unatakiwa ukione watu wasiokiona watu wengine kawaida. Yakobo alikuwa akiwatazama wanyama, anaona marakaraka na madoadoa. Baba mkwe wake Labani bosi akitazama anaona meupe na meusi, haoni marakaraka. Unachokiona kama umesikia sauti, lakini kumbuka alichokuwa amekiona Yakobo alikuwa amekiona kwenye ndoto. Ni lazima Mungu akusemeshe mahala fulani. Kuna biashara utaianzisha, kitu unasema unapata hasara, lakini mwanangu ndo tobo la maisha yako. Mungu akikusema, lazima usikie sauti. Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Mungu amekusemesha nini kwenye habari ya maisha yako? Kama Mungu amekusemesha, Yesu amekusemesha mwanangu, hata kama watakushauri, atakuja mbobevu wa wabobevu, atakwambia Nataka nikwambie, lipo jina lilipitalo majina yote. Uprofesa nalo ni jina, udaktari nalo ni jina, lakini lipo jina linalozidi majina yote. Yesu akamwambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Unakokwenda kwenye maisha yako, nani amekuambia? Direction unayoiendea umesikia? Usifanye kitu kwa sababu umesomea mwanangu. Umesikia? Jambo la pili, ukiona misukosuko inayopigwa kwenye chombo chako, kwenye direction yako, haimaanishi mwanangu you are wrong. Haimaanishi mwanangu umekosea. Soma Biblia, kulikuwa kuna vyombo vingi vingine pamoja na Yesu katika ile safari. Lakini hatusomi kwamba vyombo vyote vilikuwa vinapata dhoruba. Chombo alichokuwa amekipata Yesu, amekipanda Yesu, ndio kilichokuwa na mizunguko. Unadhani target ilikuwa ni chombo? Target ilikuwa kilichobeba kile chombo. Wakati mwingine vita unayoipata si kwa sababu ya wewe, ni vision, ni ukubwa uliopata katika maisha yako. Kuna watu mmewahi kukataliwa mkiwa wadogo. Yakobo Joseph iliyotokea kwenye maisha yake, alipigana, alipigwa na kaka zake, alitaka kumuua kwenye utoto wake, kwa sababu si kwa sababu alikuwa anasema, ila kwa sababu ya kile alichokuwa amekibeba ndani yake. Inashangaa pengine kila unapokwenda kwenye vikao watu hawakukubali. Unashangaa bwana, kitu wakati mwingine sio kwa sababu wewe you are wrong. No. Wakati mwingine ulichokuwa nacho ni kikubwa, hauwezi kukiaccommodate. Mwanamke mmoja anaitwa Rebeka, siku moja amekaa anashangaa tumboni kwake kuna vurugu mechi, alikuwa mjamzito, kuna vurugu mechi tumboni, kuna matikitaka. Akajiuliza, nimebeba wacheza mieleka au nimebeba wacheza mpira? Akaenda kwa Mungu akamwambia, Mungu, mbona sielewi humu ndani, mbona sielewi? Akamwambia, tumboni mwako kuna watu wawili, mmoja anaitwa Yakobo, mwingine anaitwa Esau. Akamwambia, katika tumbo lako nimeweka mataifa mawili. In your womb I've put two nations. Kuna mataifa, sio kuna watu wawili. Tikitaka zilizotokea tumboni mule kwa yule mama, wakati mama mwingine mjamzito walipata mimba wote sawa, wakaenda wala watoto hawabinuki. Ukiona wengine anayokupata wewe misukosuko, sio kwa sababu unaona, ukiangalia wale maliza nao shule wanaolewa, ukiangalia wale sio ufanya nini wamejenga, wewe kile ukijitahidi kujenga issue hazitokei, sio ile dalili unasema mimi au mimi nimekosea. Wakati mwingine mwanangu, ulichokibeba ni kikubwa. Misukosuko lazima uwe nayo. Tangu utoto wako unakataliwa na wazazi wako. Unasema from nowhere kwa sababu wewe mweusi. Umekataliwa kwa sababu wewe mweupe. Kwa sababu tu wewe mfupi. Unahangaika, mwisho wa siku unahangaika mno mwanangu, usihangaike. Chombo alichokibeba Yesu ndio kilipata dhoruba, ingawa kuna vyombo vingine vilikuwa pamoja nao. Isikuondolee focus ya kule unakotaka kwenda. As long as umesikia sauti, dhoruba ni kawaida kwenye maisha. Jambo la tatu, jifunze kudili na changamoto kuliko kudili na watu kwanza. Yesu alipoenda kuamshwa, aliamshwa na lawama, kana kwamba Yesu ndo kasababisha. Amba si kitu kwako tunaangamia. Yaani Yesu anachukulia poa sana yale alikuwa ametokea kwenye maisha yetu. Kumbe Bwana Yesu akasema, na hapo nikaanza kubishana na Petro, nikaanza kumwambia kwani nini? Ilikuwaje? Ile dhoruba imeanzia wapi? Tutafute chanzo cha dhoruba. Si ndio Yesu akagundua nitapoteza muda. Yesu akadili na problem kwanza, akadili na dhoruba na upepo. Biblia inasema kukawa na shwari kuu katika bahari. Kulipokuwa na shwari kuu, ndo anageukia watu. Mbona mliona shaka? Mbona mliona hofu? Mbona imani sijui nini na nini? Yaani kuna wakati unawalaumu watu bure mwanangu. Usiwalaumu watu. Dili kwanza na changamoto. Tatua tatizo lililopo. Una kesi? Tatua kwanza changamoto iliyopo. Usilaumu watu bure. Unajua bosi mimi ndo kanisababishia. Kumbe mwenzangu una kiburi. Ukiambiwa kazi ufanye on time. Ukiambiwa sijui nini ufanye on time. Wakati mwingine changamoto zingine umezisababisha, ni kweli. Badala ya kulaumu watu kuonyesha vidole, tatua changamoto. Usitazame kidole kinachoonyesha mwezi, utazame mwezi unaoonyeshwa katika maisha yako. Angalia kule watu wanapokuonyesha kusema mwanangu unaongea sana. So, msinifuate fuate, kwani nyinyi mnaweza kuongea sana? Angalia content ya kile anachozungumza. Alafu deal na problem. Alafu mwisho ukisha deal na problem, wageukie watu. Jambo la nne na la mwisho asubuhi ya leo nataka kumaliza.
Humble yourself. Acha watu wakuchukulie poa katika haya maisha. Kuna watu wanaamini kwamba ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe chawa. Pengine wao wamesikia katika maisha yao ili wawe chawa, haimaanishi na wewe utakuja kuwa chawa. Ukiwa chawa mwanangu, umelazimisha, badala ya kutoka utadhalilika, kwa sababu sio kila mtu njia aliyoipitia mafanikio na wewe pia inakufaa upitie. Ukisoma Biblia inasema wakamchukua vile vile alivyo, walimchukulia poa. Biblia inasema baadaye ndo akaja akamwamsha. Alipotuliza upepo, ndo Biblia mstari wa 41 anaulizana, au mwanangu ni nani? Mbona upepo unamtii? Inamaanisha alikuwa anamchukulia sana poa Yesu yani. Inawezekana pale Yesu angechemsha kutuliza ule upepo, sasa tulijua tu mwana ametuleta huku ili tuangamie. Yaani mwana ametuleta huku tuvuke, kwa nini tuvuke? Yesu kielele tu cha bure. Kuna watu hawajawahi kujua uwezo waliokuwa nao, ndio maana wanakuchukulia poa. Give them time, wape tu muda, kuna time itafika. Nakwambia Mungu sio Athumani, kuna wakati utafika shida atawaelekezea kwako na wewe ndiye mwenye utatuzi. Ndugu zake Yusufu, karma is real. Ndugu zake Yusufu walitaka kumuua, ikatokea njaa ikawaelekeza kwenda kwa Yusufu ambaye alitaka kumuua, ambaye alikuwa waziri mkuu katika nchi ya ugenini. Shida, matatizo yana kawaida ya kuwaelekeza waliokudharau kukuelekea. Usimchukulie mtu poa kwa sababu humjui. Usijipendekeze kwa mtu kwa sababu unamjua sana. Petro ndo alienda kumwamsha Yesu, sio kila mtu alienda kumwamsha Yesu kwa kwamba yeye anamjua sana Yesu. Lakini alipotuliza upepo mpaka wenyewe waliulizana, huyu ni nani? Mwanangu, sio hatujamjua vizuri. Na kwambia hivi, kama wangekuwa wanamjua Yesu uwezo walikuwa nao, wasingejiuliza mara mbili Yesu ni nani. Kwa sababu wanajua Yesu anaweza makarateka, lakini walikuwa wanajua Yesu anaweza tu ngoma za kule ndondo kapo mchangani, baharini. Walikuwa hawajawahi kushuhudia za namna ile. Ilipowatokea sasa, wakati mwingine mambo huwa yanatokea kwenye maisha ili kuwafundisha watu wengine kuwa na adabu. Watakuongelea tu ofisini siku likifika. Usiwe na papara, hamjui mchango wangu, hamnijui mimi ni nani. Yule anatafuta recognition, hajawahi kufanya kitu. Mimi nakwambia, aliyefanya kitu huwa anatafutwa. Utahojiwa, usitafute interview. Kuna siku tu Mungu atafanya kulifanya. Stay focus kwenye maisha yako. Sasa mbona watu wengine wanahojiwa, mimi sihojiwi? Vile ni vyombo vingine mwanangu, viko shwari, viko poa. Wewe unakula dhoruba mpaka interview upati. Usikasirike, usidili na watu, dili kwanza na changamoto. Time will come ambao watakuwa nakuongelea, huyu ni nani? Huyu mwanangu alitokea wapi? Hautaujua wewe, ataujua mpaka mama yako. Hautaujua wewe, ataujua mpaka baba yako. Hautaujua wewe, wataujua mpaka uliosoma nao. Hautaujua wewe, wataujua mpaka marafiki zako. Kwa sababu gani? God's time is the best time. Namkini hiyo siku ni leo. Na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, command your day to be a day of your miracle. Iwe ni siku ya muujiza wako. Leo iwe siku ambayo Bwana ameifanya, nayo tutaishangilia. Wanaokuchukulia poa usiwalazimishe wakuone wewe wa maana. Endelea tu kwa unyenyekevu, kuwa mnyenyekevu, humble yourself. A way to go up is to go down. Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.